Na yeyote atakayejidhalilisha kwa tajiri, liyanala min malihi, ili aweze kutumia mali zake, aelewe ya kuwa faqad dhahaba thulutha dinihi, yani wewe umepungukiwa dini kwa kitendo tu cha kujinyenyekeza kwa tajiri, kitendo cha kumfagilia tajiri sana ili ya kupepesa, kitendo cha kumpa tajiri utu wako ili ya kupepesa. Ni kwamba ukifanya hivyo thuluthi mbili ya dini yako inaondoka, kwa sababu man itamida ala malihi qal, yeyote anayetegemea mali zake, fikira zake zipo kwenye mali, aelewe ya kuwa hiyo mali itaisha. Waman itamida ala nnasi mal, na yeyote anayewategemea watu katika kuishi, watakuchoka, watakukinai. Waman itamida ala Allahi la qal wala dhal wala dhal wala ikhtal wala dhal, yeyote anayemtegemea Allah hapungukiwi, hutopotea njia ukimtegemea Allah. Kadhalika huwezi kudhalilika ukimtegemea Allah. Kwa hiyo maisha yetu sisi inabidi tumtawakali Allah, tumtegemee yeye peke yake. Hivi tusipomtegemea Allah huyu ambaye ndiyo sababu ya sisi kukusanyika katika viwanja hivi, dua zetu nani atazijibu? Nani atakayetukidhia mahitaji yetu asiyekuwa Allah? Allah peke yake, kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba. Allah peke yake ndiye anayetupa pumzi. Allah peke yake ndiye anayetuongoza katika njia. Kuna mambo mengi hatuyajui, tunayajua kwa msaada wa Allah. Hivyo inabidi tumtegemee yeye, tukijua hivi maisha tunayoishi tusipokaa chini ya uvuli wa Allah, kwa maana ya toa yake Allah, kumtegemea yeye peke yake Allah, hatuwezi kufanikiwa. Na dunia hii itakuwa si sehemu salama pa kuishi kila mmoja wetu.